Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, kwa siku ya leo tutazungumzia siri ya kuweza kufanikiwa hapa duniani na kesho akhira mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zanguni, hapa duniani kuna kuweza kufanikiwa, kila mtu kuna vile Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia, lakini kutokana na vile Allah subhanahu wa ta'ala kuandikia, wachawi, majini na vitu tofauti vinaweza kuchelewesha riziki yako, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaandika hicho kitu chako lazima kifike kwa wakati wake. Naam, ili kuweza kujilinda na haya yote uweze kufanikiwa hapa duniani na kuweza kufanikiwa kesho akhera, fanya njia hii ndugu yangu Muislamu, utakuja kufaulu. Hii ni njia moja ambayo ni njia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aliyoitumia sana, wala alikuwa akidumu nayo sana. Njia hii alidumu nayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alafu njia hii ndiyo njia waliodumu nayo as-salafu salih, wale waliotutangulia waja wema ambao walikuwa ni wema kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Alwaliyu min awliya Allah, katika mawalii ambao ni walii zake Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Njia hii ni katika njia waliodumu nayo sana kwenye maisha yao. Njia hii ni njia gani, ewe ndugu yangu Muislamu? Njia hii ni njia ya istighfar, muomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kumwombea rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, najua hivi vitu ulikuwa unavijua, lakini siri yake ulikuwa bado hujaijua ni siri gani. Siri ya kitu ni kudumu nacho. Kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadumu na istighfar, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Alikuwa anadumu na hii istighfar karibia mara 70, riwaya zingine zinasema mara 100 kwa siku. Wewe unafanya mara ngapi? Inawezekana ulikuwa unachukulia kawaida sana mambo ya istighfar, lakini istighfar ni jambo kubwa sana. Hata ukitizama ndani ya Qur'an katika sura Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala, Nuh anawaambia watu wake, mwombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, mkifanya hivyo maji yatakuja kutoka mbinguni, maana mvua. Watu ambao hamna watoto mtapata watoto, watu ambao hamna mali mtapata mali. Sababu ya nini? Sababu ya istighfar. Ndugu yangu Muislamu, hauna mtoto, hauna pesa, maisha yako ni magumu sana, unatafuta kazi lakini kazi ni vile kama vile hauna kiwango kizuri cha elimu, wakati elimu yako ni nzuri sana. Una istighfar, ombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubishe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, karibia mara 1000 basi, mara 100 basi kwa siku, dumu nayo, muonyeshe kama unataka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwombea tu mara moja tu, yeye anakuombea mara kumi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akikuombea kitu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja kwa moja kabisa, hakuna cha kuweza kuzuia majibu yako yasitokee. Unafeli wapi ndugu yangu Muislamu? Naona unafeli wapi ndugu yangu Muislamu? Nataka watoto, nataka mali, nataka mazao, nataka kuishi vizuri, wachawi wanakusumbua, majini yanakusumbua. Dumu na istighfar, swalie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuja kuona matunda na utakuja kuona faida kubwa sana ya kufanya istighfar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.